Neno parenting peke yake itakana iwe concept ya kueleweka. Na parenting, before you become a smart parent, kwanza unaelewa ile parenting ni kitu gani, si ndio?
Ni kitu gani? Na
Kwa hivyo unakuta you look at the letters that writes the word parenting, the first one is P, na hii is a very powerful magical P ambayo wengi wetu inatushinda kwa sababu mara nyingine watoto wanatu let down na tunashindwa kui sustain hii P. Na hii P ni ya ku remain positive no matter what, yani hata kama mzazi, yeah, kwamba usi give up so quickly on your child, hata kama amekulet down, amekudisappoint, ame heartbreak, lakini maadamu ni mtoto wako, wewe ndiye uliyemleta hapa duniani, yatakikana kila siku uwe na mtazamo kwamba hili tatizo ni la leo, lakini kesho kutapatikana suluhisho.
Okay. Wewe kama mzazi. On your child. Okay. Inshallah.
Kwa sababu mara nyingi tunawacha watoto mapema kwa sababu wamekosa zile makosa madogo madogo, na tukiwapa uhuru wanakwenda kufanya makosa makubwa zaidi ambayo ndio yanatuangusha kama wazazi.
Naam.
Kwa hivyo mzazi lazima no matter what akuwe positive kwamba huyu mtoto niliyemzaa ni mimi na mimi ndio nina jukumu la kumlea, na hata kama sasa bado hajaingia katika laini ya kisawasawa, nina imani kwamba atabadilika, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na nyama na damu, hajaumbwa na jiwe wala na chuma, kumaanisha kwamba kuna possibility ya kumtengeneza wakati wowote na akabadilika.
Naam. Okay. Kweli. Kubadilika.
Sawa sawa. Kwa hivyo kama mzazi lazima usiwe mwenye haraka ya kusema huyu si ashakataa kusoma, haya basi mimi na wewe imetosha, sasa wewe fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu.
Basi.
Sasa yule mtoto pengine ameshawishiwa na wenzake na mazingira mabaya, labda ungemshika kwa muda kidogo hivi angeweza kubadilika. Sasa mzazi hatakikani avunjike moyo wakati anafanya malezi yake. Hakuna mtoto ambaye hana mitihani, kila mtoto ana mtihani wake.
Kweli.
Kila mtoto, hakuna mtoto ambaye ni malaika. Kila mtoto ana mtihani wake wakati wa malezi yale.
Wa malezi.
Sasa la muhimu ni kwamba wewe umeuelewa ule mtihani wa mtoto wako, sasa unamchukulia step by step, na baadaye atakuelewa na mtaelewana na maisha yatakuwa mazuri.
Okay.
A parent, no matter how low the family is, haimaanishi kwamba wakati wa babu maisha yalikuwa magumu ama mabaya, wakati wa baba maisha yamekuwa magumu mabaya, basi ukatabiri kwamba hata mtoto wangu maisha yake yatakuwa mabaya.
Mabaya.
Kila siku kama mzazi yatakikana umfikirie mtoto wako maisha ya juu. That means parents must always be ambitious, kwamba huyu mtoto ni mtoto leo, lakini nikimlea vizuri atakuwa daktari huyu. Huyu ni mtoto mtoto leo, lakini nikimlea vizuri atakuwa pilot.
Kweli.
Huyu ni mtoto mtoto leo, lakini nikimlea vizuri atakuwa engineer. Sasa usimwangalie mtoto kwa jicho la maisha yako, mwangalie mtoto kwa jicho la maisha yake, kwa sababu ukiwa ni mzazi mwenye kuzingatia yaliyopita na kuyafanya leo katika maisha yako, basi mtoto wako kesho yake itakuwa mbaya zaidi kuliko ile jana yako. Kwa hivyo ile hali ya kwamba mtoto unamkuwa na hisia naye kwamba baada ya muda atakuwa na atafika mbali na atakuwa kama watoto wengine ambavyo wanavyokuwa. Na hivyo ndivyo mzazi anatakikana awe.